Uniambie baba, niombee nitoe hii hasira ya kuchukia mume wangu ama mke wangu. Nani aliye na hasira anakaa kwa ndoa? Watoto wangu. Kuna watu akimwona mume wake anatamani kumtafuna, anamtamani akiwa yuko nje, akifika karibu. Eh? Maliza.
Amen. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kuipokea neno hili na alipokee.
Amen. Sasa mama, fanya hivi, chukua hii. Unaona hawa watoto wako, wapikie kile chakula wanapenda, na ule mume wako mpikie kile chakula anapenda. Hebu ngoja, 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 kachukua kuku mzima, usiende kuchukua nyama, chukua kuku mzima, chukua mchele, wapikie watoto wako wakule washibe. Hata kama kuku anauza 500 kanunue, kula kuku. Amen. Haleluya. Nyingine hii ongezewa, hizi ni pesa ngapi? 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Ajuaye kutunza ndoa yake tunakuzawadia. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Ajuaye kutunza ndoa yake. Amen. Hebu nikuulize swali moja. Wewe utashikwa na yule uambiwe ni mzuri, ushikwe na yule uambiwe ni mzuri, ushikwe na yule uambiwe ni mzuri, utaacha wangapi? Usifikiri ukikaa hata na mtu. Barikiwe sana mwanangu. Mungu akubariki. Ndoa zijengeke hata kama una mchumba wako. Vumilia. Yesu hakusema uachane naye. Wale wachana nao ni wale walio na roho ngumu. Mwanamke ni yule mwenye kujiamini. Amini ya kwamba mimi ni mwanamke, kilicho changu hakitaniponyoka hata waje wangapi. Mradi damu yangu na yake imechanganyikiana, na Mungu akaniweka kuwa mwili mmoja. Wale wanaotoa walisikia ushuhuda wa huyu mama. Yule jamaa alilia, na hata kuna watu wengine walilia juu ya huyu mama aliyoyasema. Kuna watu walishawahi kushika mume wake kwa kitanda na anawaambia sawa, twende, mkimaliza mtaniambia, na anafunga mlango, lakini anajua hawatamaliza, vile amewashika roho zote ziko juu juu. Na mwingine akaingia kwa nyumba akapika, najua mkitoka hapo mna njaa. Bwana bibi amenishika akaambiwa hata usiwe na wasiwasi, najua huna makosa, wewe huna makosa. Aliyotongoza alikwambia hajaoa, lakini pia mimi ndio nimeolewa, kwa hivyo kula chakula changu, sijakuwekea sumu, wacha nikule. Na huyu mama anasema mbali na hayo yote, amen, mbali na hayo yote hakuenda nje ya mume wake, alifunga na mume wake akimuitisha bado anamwambia wewe ni wangu, siwezi kukunyima. Lakini kuna wengine wana hasira, hata akiambiwa lita anamwambia kwani kapuni. Biblia inasema usilipize baya kwa yule mwanamke. Ukimshika vile, ukikaa na yeye anakumbuka, anajihukumu saa zote. Alijihukumu mpaka saa hii anamshuhudia tu mke wake.
Huyu amenitoa mbali. Hata kanisani, wacha nikwambie, hata kanisani kuna wapita na njia. Amen. Na kuna wale waliowekwa msingi wa ile kanisa. Sasa kuna watu wengine wakikuja kule, mama yeye aliwaona kwamba ni wapita wa njia, lakini yeye ndio mwenye mama. Lakini sisi tumekubariki ukanunue kile unapenda juu ya watoto wako na familia yako. Umekuwa mama bora sana. Wewe ni shujaa. Ukisikia mashujaa waliopigania nchi ya Kenya, wewe ulikuwa shujaa kupigania ndoa. Ukiona nimekuzawadia hii, amen. Na kuna zawadi nyingine yangu ambayo mimi mwenyewe najua nitakuzawadia. Mungu akubariki. Unaweza anza kukaa. Ukipendwa pendeka, usiwe mtu wa kuacha. Struggle. Na mwanaume yoyote ambaye utapitia maisha ya mke wako vile alivyokuwa, lakini haukuwa na roho ya kumwacha, ukija ukishuhudia hapa tutakuzawadia na mume wako akiwa. Hakika sipendi watu waachane. Haleluya. Usifurahi kuitwa single mama. No. Pastor, sikutie moyo kama umeachwa, Yesu hajakuacha. Kuna kuachwa na marafiki, lakini si kuachwa na Bwana. Kuna yule ambaye aliachwa na mwanamume akaondoka. Kuna tofauti ya kuachwa na kuacha. Na nyinyi wanaume nawafunza tu kitu kidogo. Usipende mwanamke kwa sababu amebeba. Sikiza nikwambie, cheka, lakini kile ninachokwambia haujui. Wewe utakuwa unapenda kwa sababu amebeba. Siku utakapokuwa hakuna, hautampenda. Unanielewa? Sasa usipende kubeba. Penda kwa sababu moyo wako uko radhi na kuishi na yeye maisha yako yote. Haleluya. Usipende kwa sababu, ukipenda kwa sababu umebeba, mwanangu, hiyo ni roho ya usharati iko ndani yako. Maana hautakuwa, yani saa zote utakuwa ukiona aliyebeba utafanya nini? Utampenda. Hiyo ndio inaitwa roho ya Sodoma na Gomora. Sasa ukipenda kwa sababu ya hivyo utakuwa umebeba Sodoma na wewe mwenyewe nawe ni Gomora. Amen. Unasikia? Afadhali uoe hata kama ni slim ama amebarikiwa, lakini mumependana. Lakini usioe kwa sababu amebeba ama na kifua ama ni mrembo. Unanielewa mwanangu? Usiangalie urembo.
Angalia moyo.
Tazama tabia na mienendo ya kuishi na yeye. Na wengine wakiwa warembo mwanangu, wakienda kuambiwa kwa njia na unatembea na wewe, hakika dada wewe ni mrembo sana. Hata sikiza anayemwambia ni mrembo sana, na wewe utaacha ukienda. Kwa sababu yeye raha yake ni kusifiwa. Na wanawake kusifiwa. Wanaokusifu wewe. Mtu akikwambia ni mrembo, mwambie kitambo ndio wewe, nilisoma na shule, nilisoma na wanaume. Na mahali nilizaliwa, pia nilizaliwa na wanaume.
Nilionekana na wengi, sio wa kwanza kuniona. Kwa hivyo nashukuru Mungu aliyeniumba, lakini kutamka chako, kinywa chako hicho si cha kuniuza kwamba unaweza ninunua na neno una urembo. Kwa hivyo kuna wanaume wengi anaweza kukwambia dada, wewe ni mrembo, sijui nini, isikuzubaishe. Akikuona wewe ni mrembo, ataona mwingine mrembo zaidi, itakuwa ni nyimbo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna mtu nimemfunza. Amen. Kuna mtu nimemfunza kitu. So ikiwa uliona mwanaume hakuelewi ama hamuelewani na kuachana, amen. Ukipata kukuelewa, mwanangu, usipende kuachwa, kuacha saa yote. Ni mbaya, inakuletea madhara mabaya, inakuletea CV mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaacha wangapi? Hautakuwa na amani ya kutembea na mume wako kama wewe ni mtu wa kuachika na kuchukuliwa na mtu mwingine. Na raha ya mume unayotembea naye ni ile ya kwamba wewe umekuwa mwaminifu. Wewe umetembea na watu wengi, mume wako ameamua kukutoa out. Kuna kijana alienda kukutana na wewe, anasema sasa yule anakula nini? Mwingine naye kukutana na yeye anakula nini? Aibu. Jiheshimu, uheshimiwe. Na ukijiheshimu utajua. Msiwe wa rahisi watoto wangu, ni sawa. Nimewafunza kuhusu kanisa, nikawafunza kuhusu mienendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kuwa na elimu ya kiroho na kuwa na msimamo katika maisha yako. Ulimwengu wa sasa umechafuka sana, kuna maradhi mengi. Na jana nikasema kuna vijana wengi wa kike wa kiume wamejiingiza kwa udevil worshiper. Amen. Na kuna udevil worshiper aina nyingi. Kuna mtu anaweza ingia udevil worshiper akapewa roho ya snake, roho ya nyoka. Akitembea na mwanamume ama mwanamke, amen. Yule mwanamke akimpenda sana, yule nyoka akimuuma yule mwanamke, yule nyoka akimuuma yule mwanamke, wewe unatolewa kafara bila kujua. Na ule kijana ndivyo alikula kile kiapo, atakayempenda kama hana fedha ama anataka kuendelea zaidi, mwanangu, unatolewa kafara na wale vijana. Siku hizi ni kubaya, siku hizi ni kubaya, ni kubaya. So akikuuma yule nyoka, hautajua kwamba umeumwa na nyoka. Amen. Ni spirit. Kijana umeenda, aidha wewe ni kijana wa kiume ama kijana wa kike, ujiheshimu na kujitunza. Si wote wajao na pesa kwako ukawaona ni watu wangwana, ukasema Mungu amenibariki. Omba sana na uwe na ufahamu katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Amen. Nadhani umenielewa. Ni vizuri kuhatarisha maisha yako kwa sababu Mungu anakupenda. Na mapito haya kuyapata mwanangu, inakuja vile Mungu amependa. Amen. Haleluya. Ujichunge. Waimbaji madhabahuni,